Vice President, habari za siku nyingi.
Safi, mambo.
Timu imerejea Tanzania siku chache mbele mchezo wa NBC. Kiasi gani umeuona mchezo wa leo mliomalizika kwa ushindi wa goli 2?
Ulikuwa ni mchezo mzuri kwa sababu tumepata matokeo, lakini ni mchezo uliokuwa na ugumu. Timu imetoka safari ndefu, wachezaji wana uchofu bado hawajapumzika, timu ndio imerejea safari hiyo, unakutana na ligi. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa unahitaji alama tatu na tumezipata alama tatu.
Ni wazi kwamba chini ya mwalimu Pedro vitu vimeclick. Tunasubutu kusema hivyo?
Uzuri tuna timu yenye nidhamu, tuna wachezaji wanaojielewa, na hii ni Young Africans. Anayekuja anatakiwa apate matokeo, mwalimu anapata matokeo na watu wanaridhika.
Pengine mnaweza kutoa ruhusa kwa timu zingine kujifunza uongozi katika klabu ya Young Africans. Hatusikii minong'ono, hatusikii purukushani kwa viongozi wenyewe kwa wenyewe. Nyinyi mnaweza vipi na pengine mpo vipi katika uongozi wenu ambao kwa kiasi kikubwa mmewafanya kuifika Yanga hapa ilipo?
Nadhani tumeona vilabu vingi vimekuwa wazi na vimekuwa tayari kuja kujifunza. Tumeona Mazembe wamekuja, tumeona kuna timu zimetoka Zambia, kuna timu zimetoka Kenya kuja kujifunza, kuna baadhi ya timu zimetoka hapa hapa Tanzania kuja kujifunza. Uongozi ni maelewano, uongozi ni kuheshimiana, na sisi ndio ambalo tunalifanya kama Young Africans. Tunaheshimiana, tunaheshimu maamuzi ya uongozi wetu, na maamuzi yakishaamuliwa na uongozi wetu, tukishaamua tunayasimamia kama viongozi. Hakuna sababu ya kutoyasimamia. Kwa hiyo ni mwendelezo wa ile safari yetu ya kuifanya Yanga iwe taasisi imara.
Mnajisikiaje kuwa mfano bora kama club kutoka Tanzania, wengi kuiga kutoka kwenu?
Ni jambo la faraja, lakini halikuja tu hivi hivi. Muda umetumika, nguvu imetumika na fedha imetumika. Kama utakumbuka, tuliingia mkataba na wenzetu wa La Liga, tulilipa gharama nyingi sana ili tuweza kuyapata haya ambayo leo tunajivunia na tunayafurahia.
Nikushukuru sana Vice.
Asanteni sana Crown.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.